Naam, mtazamaji, leo tunakuletea habari moja kwa moja kutoka mtaa huu wa Githurai. Na mtazamaji, unavyofahamu ni ya kwamba mtaa huu wajulikana kwa mambo mabaya mabaya kama vile ukosefu wa usalama, ukosefu wa maji na utumizi mabaya wa madawa ya kulevya. Na mtazamaji, kwa siku ya leo niko na mzee hapa ambaye ni mzee wa kijiji katika mtaa huu. Pengine tumuulize tueleze kinagaubaga ni nini chanzo cha matatizo haya. So mzee, habari yako?
Mzuri sana.
Pengine tueleze kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina mimi hii mtaa, unajua mimi ndio mzee wa kijiji.
Okay.
Wananiita Mr. NDUNG'U.
Mr. NDUNG'U. So Mr. NDUNG'U, hebu pengine uweze kueleza watazamaji ni nini haswa kiini cha matatizo ambayo yanakumba wakazi wa Githurai? Nini mbaya?
Matatizo? Naam, matatizo ni mingi sana kwa hii kijiji. Mimi kama mzee wa kijiji, ni venye nimekaa huku hiyo miaka yote, nimekaa miaka 45, nimeona mambo ni mengi sana huku hivi. Si stima, si maji, si madawa ya kulevya, si watu wananajisiwa, vitu ni mingi sana.
Okay. Na chanzo cha haya matatizo yote ni nini?
Kwanza tuanze, unataka tuanze na wapi? Juu niko na, unajua kwanza nilikuwa nimejipanga.
Okay.
Unajua nilipata news nikajua ati mnapita pita hii area. Kwa sasa nikajipitisha, nilikuwa mpaka na list ya watu wenye wanafanya maneno mbaya.
Uko na list ya majina?
Na leo nitawasema wote wako hapa.
Unaweza sema mbele ya runinga?
Siwezi waogopa. Siwezi waogopa hata mmoja.
Okay. Pengine uweze kutupatia jina ya huyu cartel mkubwa ambaye anafanya mnakosa stima katika mtaa huu.
Kateli wa stima?
Yes.
Na nimesema hapa mbele ya watu mimi simuogopi. Kateli wa stima anaitwa Karanja.
Karanja.
Ana hapa chini, ukiona hapa chini. Kwa hiyo ghorofa hiyo ile ya kala yellow ile, anakaa hapo door 17, anakaa huko.
Hapo ndo Karanja anakaa.
Ule na control stima yote huko kwa hii Githurai mzima. Ni yeye.
Okay.
Siogopi.
Okay. Na pengine uweze kutueleza tena sasa jina kamili ya huyu cartel ambaye anafanya mnakosa maji katika mtaa huu ni nani?
Wa maji. Wa maji anaitwa Mr. Omondi. Yeye ndio kwa nyumba zote huku hii kijiji mzima ameconnect maji kwake. Kwa hivyo ukitaka maji lazima ununue. Maji yanatoka kwa Kanjo na yeye anaipeleka kwake. Huyu jamaa anaitwa huyu mwenye nimekuambia, sitaki kumtaja tena. Ni yeye.
Okay, Mr. Omondi.
Na simuogopi. Anakaa, unaona ile building yake white pale hivyo? Anakaa hapo hivyo. Door 65. Najua unauliza 65 iko aje, lakini unapanda na lift. Anakaa huko juu. Ni yeye.
Ni sawa, ni sawa Mr. NDUNG'U. Na sasa nikuulize, pengine uweze kutuambia sasa na huyu cartel mkubwa ambaye anafanya vijana wanaathirika na madawa ya kulevya. Huyu cartel ni nani?
Huyo cartel na nimesema hapa mbele ya watu. Mbele ya media, si ni live TV. Anaitwa Mr. Ogwanjo.
Ogwanjo.
Ogwanjo ni yeye ameleta drugs zote huku hii kijiji. Ni yeye, kama ni bangi ni yeye, cocaine ni yeye, madawa ya kulevya hata pombe yote ni yeye, ni yeye ameleta huku kote. Ni Mr. Ogwanjo. Na simuogopi. Hata kuwa kwa hapa hivi simuogopi. Nimesema mimi kama mzee hii kijiji lazima hii kijiji iende venye mimi nataka. Lazima. Sema hapa mbele ya watu. Huyo Ogwanjo tunamshika asubuhi, jioni akipelekwa kwa polisi ashaachiliwa. Mimi sasa tumesema sasa kuanzia saa hizi mimi siwaogopi. Ogwanjo tunamweka chini. Hakuna venye vijana wetu watakuwa wanapotelea na drugs tangu lini? Hiyo haiwezekani. Lazima wakufe wote. Wewe Ogwanjo, wewe sikuogopi wewe.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Na nikuulize mzee, umesimama hapa hivi sana kwa muda mrefu, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ogwanjo.
Ogwanjo. Nimekusikia vizuri, umesema kwamba mzee Ogwanjo ndio cartel mkubwa ambaye anafanya vijana wanapotea na mihadarati kwa hii mtaa.
Unasema hivyo kweli? Nimekusikia. Wacha nikwambie ndugu yangu, cartel ni wengi. Kuna cartel wa kusaidia watu na kuna cartel wa kufanya mambo inakuwa mabaya. Huyo Ogwanjo, kama sio Ogwanjo, Ogwanjo for MCA 2022, 2027, 2022 ilianguka, 2027 ni wewe. I swear ni wewe 2027. Kama si huyu, hata inafaa ukitaka kunipatia press, nipatie yeye. Ndugu yangu na
Mtazamaji, kama unavyoona mambo yamechemka kweli kweli. Tupatane tena kesho kwa habari zingine motomoto.